E bana, katika tamthilia ya Kombolela tunaona mambo yanaendelea kupamba moto, na hapa tunaona familia hii ya mzee Kikala wote wanatakiwa kwenda kupimwa kipindupindu, lakini waliambiwa kwamba hawawezi kupimiwa nyumbani, wanatakiwa waende hospitali kabisa, waende wakapimiwe huko. Lakini siku hiyo hiyo walikuwa wamefika hawa wazazi wa Adili kwa ajili ya kwenda kutambulishana ili Vene aolewe. Lakini baada ya mambo hayo yote kutokea, basi kilichotokea ni kwamba wakatakiwa na wao pia waungane na familia ya mzee Kikala kwa ajili ya kwenda kupimwa. Jambo hilo lilimfanya mama yake Adili aumie sana na mpaka kuanza kusema hivi, Adili, ndio kwamba ulikuwa unataka kuoa katika familia hii ambao ni wachafu kiasi kwamba wanapelekea hatua hata ya kutusababishia sisi kupelekwa na sisi tukapimwe kama tuna kipindupindu au la. Lakini alipoongea vile maneno yale aliyasikia Mwadawa, na Mwadawa baada ya kusikia alisema ya kwamba ni nani ambaye anaongea maneno hayo? Na aliposema ya kwamba naongea mimi, akaambiwa huenda ikawa nyinyi kwanza mlipokuja hapa ndio mmetuletea huo ugonjwa. Kwa hiyo msianze kuiongelea sana familia yetu na kuisema vibaya, wakati nyinyi ndio changamoto kubwa na nyinyi ndio tatizo. Ikatokea wakaanza kurushiana maneno, na kama unavyojua Mwadawa huwa hana kuangalia kwamba mazingira yanaruhusu au hayaruhusu. Alianza kuongea naye na kumrushia maneno machafu mbele ya majirani. Kwa hiyo kila kitu kilisikika kwa kila mtu aliyekuwa maeneo ya jirani na pale. Lakini baada ya hapo Adili aliomba mzee Kikala kwa heshima aingie kwenye gari yao ili waondoke waende hospitali, na kweli waliingia wakaenda. Lakini ambacho kilikwenda kutokea ni kwamba watu hawa hawakuwa wanaumwa ugonjwa huo, ni huyo tu mzungu ambaye alikuwa amekuja ndo alikuwa na tatizo hilo. Sasa sielewi ametoa wapi huo ugonjwa, lakini yeye ndo alikuwa ana changamoto. Huku upande wa Chiku na yeye akiwa na mwanaye anaenda katika familia ya mzee Kikala, ndo akaambiwa ya kwamba je, hivi dada Mwamini inamaanisha hata kuja tena, ndo ameondoka moja kwa moja? Akaambiwa kwamba ameondoka moja kwa moja na hatakiwi kurudi tena katika familia hii. Chiku baada ya kumwambia maneno yale mtoto wake alimwambia sasa akiondoka ni nani atakuwa anampelekea baba juisi chumbani? Jambo lile alipolisikia Chiku, kwanza alikuwa anaendesha gari, akajikuta amesimama kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho kinazungumzwa, na baada ya kusikia kila kitu aliumia sana na kuanza kulia. Moja kwa moja akaendelea na safari kwa ajili ya kurudisha vitu vya Mwamini sasa. Lakini kwa upande wa Awadhi naye baada ya kuwa amempiga sana mke wake mpaka kumvunja mkono, leo amekuja katika familia hii kuja kuulizia mke wake yuko wapi.